Neno linalotamkwa katika madhabahu ya Bwana ukilitupa, umejitupa wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uwe mtii. Angalia mwaka ulipoanza, tuliomba, tulifunga. Yawezekana pia ulipata unabii, yawezekana pia ulipata ushauri. Katika ule ushauri na unabii uliopata, je, umekuwa mtiifu? Wengine walisimama hapa madhabahuni wakaapa wakasema, sisi na nyumba yetu tutamtumikia Bwana. Uangalie kile ulichokiapa umekitii. Hii ndiyo shida ya kutimilika kwa unabii wako. Watu wamesema nitaimba, nitamwimbia Bwana, nitaimba, nitamsifu Bwana, nitajiunga na praise, nitajiunga na wanakwaya. Tayari ni nadhiri umeiweka mbele za Bwana, umekubali.
Yes.
Na ile nadhiri uliyoiweka mbele za Bwana, kubali kuitatua ile nadhiri, uiondoe ile nadhiri, utii kile ambacho ulichokisema
Amen.
Amina.
ili muujiza wako ukamilike.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la pili, unyenyekevu au kunyenyekea.
Amen.
Unyenyekevu kwa Wakristo leo imekuwa shida. Sema nikinyenyekea mbele za Mungu, nikinyenyekea mbele ya bosi wangu, nikinyenyekea mbele ya watumishi wa Mungu, nikinyenyekea mbele ya mume wangu, nikinyenyekea mbele ya mke wangu, ataniona mimi sifai. Lakini unyenyekevu ni mojawapo ya kutimiza muujiza wako.
Kabisa.
Amina.
Sikiliza nikwambie, ili Ibrahimu muujiza wake utimie, ilibidi anyenyekee.
Amen.
Amina.
Neno ndio litatueleza Ibrahimu alinyenyekeaje. Tunataka tusome.
Amen.
Usione tu aseme Ibrahimu alikaribisha wageni. Wageni hawakuja hivyo hivyo bila unyenyekevu wa Ibrahimu.
Amen.
Kuna kitu Ibrahimu alikifanya kilichosababisha wale wageni waingie kwake.
Amen.
Unaposoma Biblia uisome vizuri, soma vizuri ili uelewe, uone ni nini kilichofanyika. Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu alimtokea Ibrahimu penye mialoni ya Mamre.
Linasema nini? Mwenyezi Mungu alimtokea Ibrahimu penye miamoli ya Mamre.
Ibrahimu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake
Ibrahimu alikuwa ameketi kwenye mlango wa hema yake.
wakati wa joto la mchana, na alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama
Ndiyo. Alipoinua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbele kidogo yake.
mbele kidogo yake. Mara alipowaona akapiga mbio toka mlangoni mwa hema lake akaenda kuwalaki.
Mara alipowaona akapiga mbio kutoka mlangoni pa hema lake akaenda kuwalaki.
Alipowafikia aliinama,
Alipowafikia, sikiliza, alipowafikia, kitu cha kwanza alifanya nini?
aliinama kwa heshima
Aliinama kwa heshima, unyenyekevu, na kusema, Bwana zangu, kama mnanipenda, tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu.
na kusema, Bwana zangu, kama mnanipenda tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu. Mtaletewa maji kidogo, maji kidogo, ili mnawe miguu na kupumzika chini ya mti.
Kitu cha pili, waletewe nini? Wafanyiwe nini? Ili mnawe miguu, kitu cha na mpumzike chini ya mti.
Wakati mnapopumzika, nitaandaa chakula kidogo
Wakati mtakapopumzika, kitu cha tatu, nitaandaa chakula kidogo mle, ili mpate nguvu za kuendelea na safari yenu.
mle, ili mpate nguvu za kuendelea na safari yenu, maana mmenijia mimi mtumishi wenu.
Maana mmenijia mimi mtumishi wenu.
Nao wakasema, sawa, fanya kama ulivyosema.
Nao wakasema, sawa, fanya kama ulivyosema. Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Kwa Yesu makofi ya shangwe. Haleluya! Kitu cha kwanza Ibrahimu alifanya ni unyenyekevu.
Yes.
Ndio.
Aseme alipoona wale watu watatu akapiga mbio akawafuata.
Ndio.
Ndio.
Alipowafuata, alipofika mbele yao, aseme akapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alama ya kunyenyekea, alama ya kushuka, alama ya kushuka, alama ya kunyenyekea.
Yes.
Nyenyekea mtu wa Mungu, nyenyekea mtoto wa Mungu, nyenyekea mtumishi wa Mungu. Baraka zako.
Walipoona unyenyekevu wa Ibrahimu, Ibrahimu hakuachia hapo, akasema naona watumishi wa Mungu, naona mumechoka,
Ndio. Oh yes.
Ndio.
naomba mje kwangu mpate kufanya nini? Mshinde kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Yaletwe maji.
Amen.
Amina.
Sikiliza nikwambie, maji unaponawisha mtu miguu, unaponawisha mtu miguu unafanyaga nini?
Ndio. Unamshukuru.
Unashuka tena unainama.
Ndio.
Kitu cha pili, Ibrahimu alionyesha tena nini? Alionyesha ataendelea kunyenyekea, kwa sababu ataosha miguu yao, atawaosha miguu yao akiwa ananyenyekea.
Amina. Yes. Amina.
Miguu ni kitu ambacho utayari wa Injili, utayari wa habari njema, utayari wa mambo mazuri, utayari wa kila kitu.
Amina.
Ibrahimu alikubali utayari wa safari yao, utayari wa njia yao.
Amina.
Ibrahimu alikubali, akakubali kunyenyekea.
Amina.
Alipokubali kunyenyekea, wakagundua kitu ndani ya Ibrahimu, wakasema ni mnyenyekevu, huyu ni mnyenyekevu.
Amina.
Sema shuka ili Bwana kuinue. Kubali kushuka ili Bwana kupandishe. Kubali kushuka ili Bwana kupandishe.
Amina.
Kubali kunyenyekea ili Bwana kuinue.
Amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Yesu makofi ya shangwe. Yesu makofi ya shangwe. Bwana akagundua ndani ya moyo wa Ibrahimu kuna moyo wa unyenyekevu.
Amina.
Mwambie jirani yako, kubali kunyenyekea.
Kubali kunyenyekea.
Kubali kunyenyekea, Bwana kuinue.
Amen.
Kubali kunyenyekea ili upate kutimiza muujiza wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Muujiza wako haujatimia, kiburi tayari.
Ndio.
Laki tu.
Ndio.
Juu ya laki unaanza kutembea, ushakusanya mifuko, unatembea hivi.
Ndio.
Mimi naweza nikaua mtu laki, naweza nikaua mtu 100,000, mpaka unabadilisha hata mwenendo, unabadilisha hata masemi, unaanza kuongea kwa lugha nyingine, unabadilisha kwa sababu ya laki.
Eh? Ndio. Yes.
Ukimwona hata mchungaji wako unampita, unataka hata kumsalimia.
Yo.
Asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimwona sasa, wachungaji hawa nao wanataka kahawa yangu hawa, laki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyenyekea ili muujiza wako utimie.
Amen.
Amina.
Muujiza wako utimilike.
Amina.
Kubali kunyenyekea.
Yes.
Kubali kushuka. Kuna watu wengine hata makazini kwao hawaoneshi unyenyekevu.
Amina.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Amen.
Haijalishi bosi wako ni kilema, haijalishi na jicho moja, haijalishi ni mfupi kama sijui mita moja, ni bosi wako, kubali kunyenyekea.
Yes. Yes. Amen.
Amina.
Kubali kunyenyekea. Kwa maana Mungu anataka unyenyekevu.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba heri wanyenyekevu, kwa maana hao watarithi ufalme wa mbinguni. Heri wanyenyekevu, wale wanaonyenyekea watarithi ufalme wa mbinguni.
Amina. Amina.
Wanyenyekevu.
Amen. Amen.
Amina, amina, amina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina.
Umeshajua verse mbili, tumejua Yesu alitembea juu ya bahari akatuliza bahari, kiburi.
Yo.
Kumbe bado kungali verse ambayo Yesu alienda mlimani kwenda kuomba.
Amen.
Haujaifikia, umefikia tu ya baharini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi tayari, mimi nina mafuta sasa hivi ya kitume. Mimi sasa hivi nina nabii, mimi ni nabii. Umeota tu ndoto ikatimilika. Umeota tu ndoto kuku amekufa bandani akafa, nasema mimi ni nabii. Bado kuna nabii na wana wa manabii. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wana wa manabii waliona kweli kama Elisha atachukuliwa, lakini hawakuwa manabii.
Amina, amina.
Amen.
Walikuwa wana wa manabii.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na Elisha aliwaambia nyamazeni, najua.
Ndio.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimeota tu mvua inanyesha. Nimeota leo mvua inanyesha sana na ikanyesha sana. Unaanza kumwambia unaona unapiga fulani. Si unakumbuka nilikwambia, nimekwambia nimeota mvua inanyesha.
Ndio.
Si unaona sasa inanyesha. Hey, mimi ni nabii. No, wewe sio nabii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Kama tutakuita nabii, maana tutaita hata punda wa Balaamu naye ni nabii.
Kabisa.
Kwa maana aliona malaika wa Bwana ambaye Balaamu hakumuona.
Ndio. Hallelujah.
Yeye alimuona lakini Bwana wake hamuoni.
Amen.
Lakini aliendelea kuitwa punda, hajawahi kuitwa nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoishia tu kwa ile mvua, kwa sababu ulijitangaza wewe ni nabii, hauone tena vingine, ndio unaenda sasa kuchukua nini? Kalimanzia.
Mm, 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 mm.
Si umekomea kwenye mvua?
Ndio.
Si Mungu alikuonesha tu kwenye mvua, alikuwa anakuonjesha? Si alikuwa anakuonjesha?
Mm.
Basi wakati ambapo Mungu Elisha alimwambia Mungu, naomba mfungue mtumishi wangu macho, Gehazi akaona mafarasi zinazowachunga milima jinsi ilivyojaa na mafarasi. Basi Gehazi alikuwa nabii?
Hapana.
Hapana.
Ilikuwa funguke tu macho wakati huo, uliamini.
Ndio. Ndio.
Yawezekana Mungu amekufungua macho wakati huo, anakuonzesha ili uendelee kinaganaga, uendelee kinaganaga, uendelee kusimama mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Bado unaanza kujitangaza. Na ndio unakutaka majini yanapiga watu juu kwa juu.
Mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Mama mmoja na mume wake wamechokoza mapepo zikawapiga. Zilipowapiga nilikuwa nakuja kwenye ibada hapa. Wanipigia simu, tunakufa nini? Nikaanza omba kwenye simu, karibu nifanye ajali pale Gongo la Mboto. Maana nilikuwa nimefanya ajali mbaya sana na niko naomba kwenye simu. Ibada ilipoisha nikamchukua mama, mwenyekiti wa mama sio na mtu mwingine, tukaenda kwake huko Tabata ili twende tumuombee. Tulifika ni hoi. Alafu mwanamke akamwambia mwanaume, mimi nilimwambia huyo sikuwa anachokoza mapepo, mimi siyachokozake na yaachaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nayaachaga, lakini yeye ndiye aliyachokoza.
Amina.
Ona sasa kilichompata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu.
Ndio.
Ndio.
Na ule unyenyekevu ndio uliosababisha hata Elisha anapokea kipawa cha Eliya.
Amen.
Amina, amina, amina,
Amina.
Maana alionyesha unyenyekevu.
amina. Amina.
Alikuwa mnyenyekevu muda wote.
Amina.
Yes.
Alionyesha unyenyekevu wakati wote, na ile baraka ya Mungu ikabaki juu yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini ni ajabu kwamba Elisha alikufa na upako na akazikwa nao. Gehazi akabaki na ukoma.
Mm. Mm.
Ni shida.
Elisha alizikwa na upako. Ndio maana Biblia inatuambia sasa kuna mtu alikuwa anaenda kumzika mtu. Elisha alipokufa sehemu alipozikwa.
Ndio, ndio.
Sasa wanaenda kuzika mtu, wasema kukatokea shida, watu moja kwa moja wakamtupa ule mtu kwenye kaburi la nani? La Elisha. Walipomtupa huko, alipokutana na mifupa ya Elisha akafufuka. Sasa hao wamekimbia huko, wamemwacha mtu, wanakuta mtu kwa nyuma yao wanawafuata.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Alipokutana na mifupa ya Elisha akafufuka, kwa sababu Elisha alikufa na upako. Elisha alikufa na nguvu.
Amen.
Alikosa mtu wa kuiachia, alikosa mnyenyekevu, alikosekana mnyenyekevu, alikosekana mnyenyekevu wa kuchukua upako wa Elisha.
Yes. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuliko wakimbia wale wanaokimbia, wanakimbia tena aliyekufa waliomwacha.
Ndio.
Unafikiri unaweza kusimama? Unaweza kusimama? Mnaenda kumzika mtu, mmemwacha, mnamtupa huko kwa sababu ya vita ambayo inatokea, alafu mnakimbia, mnakuta kwa nyuma yenu naye anawafuata. Sasa mtakimbia wale wanaowafuata au mtakimbia huyu naye anayewafuata?
Kimbia marehemu.
Walikimbia marehemu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina.
Hata wewe mwenyewe mtu amekufa na ameshahakikisha mmtoa mchwari, mnaenda kuzika, alafu mnamwacha huko, alafu mnaona anawafuata nyuma yenu. Kuna mtu atabaki pale?
Doki.
Ni mchungaji, ni shemasi, ni mzee wa kanisa, watapiga kwanza mbio.
Doki.
Wakishapiga kwanza mbio huko nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanageuka kwanza, walishakimbia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Si kwa sababu alishaandika aripi, hawezi kurudi tena huyu.
Ndio.
Alafu anarudi. Wanafikiri mchezo. Hata kama mlikuwa mnaimba chorus,
Mm.
hata mlikuwa mnaimba chorus, dunia maua maua dunia, hakutakuwa maua maua, ni kila mtu na njia yake.
Doki.
Kila mtu na njia yake.
Amen.
Madhara ya kuto kunyenyekea ilisababisha Elisha na kufa na upako, akakosa sehemu ya kuweka, kwa sababu tayari alikuwa amemwambia Gehazi asimfuate
Yo.
Nama.
Naamani.
Amen.
Lakini Gehazi hakunyenyekea, akamfuata Naamani.
Ndio.
Alipomfuata Naamani, Naamani ameangalia, ameshuka kwenye gari lake, kuna nini? Akasema uongo, aseme bwana wangu, kuna watumishi wametoka milimani ambao wanahitaji hizo nguo, wanahitaji kile sijui na nini, bwana wangu ameviomba. Akampa Naamani kila kitu. Alafu akaenda kuvificha. Alipoenda kuvificha, akaenda kwa Elisha. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia unatoka wapi Gehazi?
Mm.
Ah, sitoki popote, nilikuwa tu hapa hapa. Nilikuwa tu hapa hapa. Akasema moyo wangu ulienda nawe ulipomfuata Naamani.
Mm.
Moyo wangu ulikuwa na wewe Fuata huko ulipomfuata Naamani, moyo wangu ulienda na wewe. Umefanya nini? Je, ni wakati wa kuchukua pesa hii? Je, ni wakati wa kuchukua nguo hii? Je, ni wakati wa kuchukua vitu hivi? Kwa sababu hiyo ukoma wa Naamani utakurudi wewe na uzao wako. Kuto kunyenyekea inaweza ikasababisha hata shida kwenye familia yako, hata kwa watoto wako, hata kwa mume wako, hata kwa mke wako, hata kwa watu wote, kwa sababu ya kukosa unyenyekevu.
Amen.
Amena, amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina,
Amen.
Amina.
amina.
Kunyenyekea.
Ndiyo.
Ndio.
Tunamuona mtu mmoja katika Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tunaona mtu mmoja katika kitabu cha Mwanzo sura 4 na mstari wake wa 9, anaitwa Kaini. Kaini pia alikosa kunyenyekea. Mungu anajua alichokifanya Kaini. Kaini akamjibu kwa jeuri.